Vipi mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama kawaida bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayoendelea mtaani. Leo tupo na habari ya dada yetu, dada Latifa bana. Kama ni mara yako ya kwanza kumfahamu dada, ni dada ambaye kidogo aliingia mgogoro na mama mkwe wake baada ya mtoto wake kuwa anaumwa, na chanzo ilikuwa ni kudaiwa kuwa mama mkwe wake ndiye aliyemroga, ndiye aliyemharibu yule mtoto. Kwa hiyo kulikuwa na mgogoro sana, ilifikia hatua akampiga mama mkwe wake. Sasa leo tumekuja kuongea naye mawili matatu tujue hatima ya yule mtoto. Maana mara mwisho alimpeleka mtoto kwa mama mkwe wake, hatujui anaendeleaje. Tukasema twende kwa mama yake mzazi bana, tujue nini kinachoendelea na je, aliamua kuomba msamaha au bado amegoma. Dada, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema, sijui nyie.
Sisi tuko salama kabisa. Unaendeleaje?
Mi mzima, namshukuru Mungu.
Habari ya majukumu,
Majukumu yanaendelea kama kawaida yetu.
habari ya familia,
Familia yangu ni zima, hawajambo wote.
habari ya familia mpya.
Familia yangu mpya iko buheri kabisa, haina shida yoyote.
Hasani yupo
Hasani? Hasani mimi kwa kweli sijui, ila yupo.
mzima, lakini
Sijajua kama ni mzima au la, sababu sikai naye.
hata kuwasiliana mwasiliani naye
Kuwasiliana kwa sasa hivi siku mbili hizi nimewasiliana naye kwa ajili ya kuulizia swala la mtoto. Kwa hiyo na nimewasiliana naye
anakwambiaje?
kama siku zile nilivyowaambia kwamba mimi nimepewa siku mbili. Baada ya hapo nirudi nimfuate mwanangu. Siku mbili zile zimefika. Baada ya kusema nimfuate mwanangu, swala lililojiri nimesikia kwanza, kabla ya kumfuata mwanangu nikaona nimpigie kwanza Hasani simu. Jibu alilonijibu kwamba nikae, nitulie, ni relax, mtoto yupo na anaendelea vizuri, nisubiri tu atamrudisha yeye mwenyewe.
Kwa hiyo Hasani ameahidi kumrudisha mwenyewe.
Ila swala lililojiri hapo katikati, mama mkwe bado ana kinyongo. Kwa jinsi siku zile mimi na yeye tulivyopishana kauli mpaka kufikia hatua ya kukunjana. Bado ana kinyongo, anahitaji aombwe samahani.
Lazima umwombe msamaha, maana si ulimpiga?
Mimi sikumpiga, nilimkunja tu.
Ndio kipigo hicho.
Hivyo hivyo, kwa sababu nyinyi ni wachonganishi na mmeyakuza mambo. Yaani haya mambo hayakuwa hivyo, ila yamekuzwa. Kwa kama yamekuzwa, mimi sina jinsi. Kama anavyodai kutaka kuomba samahani, basi mimi nitamuomba. Lakini kusema eti kwamba mimi nimempiga, kwa kweli hilo swala nalikataa leo mpaka kesho.
Kwa hiyo wewe ulivyowasiliana na Hasani juu ya habari ya mtoto, na sisi habari kuu iliyotuleta hapa ni mtoto, hayo mengine ni vibwagizo tu. Habari ya kumpiga kweli ulimpiga, lakini itakiwa umuombe msamaha, lakini tunaona kuna harifani hivi ulionyesha sio nzuri, na sisi tukasema ipo siku utaomba msamaha. Kilichotuleta hapa ni habari ya mtoto. Mtoto, mtoto, mtoto. Anaendeleaje mtoto?
Mtoto mimi sijabahatika kumuona, ila kwa mujibu wa baba yake anakuambia mtoto yupo anaendelea vizuri kwa sasa hivi, ila bibi yake ili amponyeshe vizuri mtoto ili aweze kurudi kwenye mikono yangu, natakiwa mimi nikamwombe samahani kwa sababu amekasirika, mimi nimempiga.
Lakini neno msamaha ni neno dogo sana, lakini lina maana kubwa sana kwa sisi binadamu. Kwa nini yani kigumizi kinatoka wapi mpaka leo umeshindwa kwenda kumwomba msamaha mpaka watu waje kubembeleze?
Yaani kigumizi bwana, sababu nimetamba sana jamani, nimetamba sana. Sasa swala la kutoka mimi hapa mguu mosi mguu pili kwenda kumuomba yeye samahani, naona kama najishusha hadhi, ila sina jinsi kwa sababu namhitaji mwanangu. Nitajihimu tu nikamwombe hiyo samahani anaitaka yeye.
Kwa hiyo umekubali kuomba msamaha.
Ndio nishakwambia nitamuomba hiyo samahani anaitaka yeye.
Ni msamaha kweli kutoka moyoni au unaomba tu kwa sababu?
Hivyo hivyo msamaha.
Mimi naenda kuomba samahani. Sasa kazi kwako wewe usiokuwa na kazi za kufanya, umekaa kukalia mambo ambayo hayakuhusu, una kazi ya kuuliza kwamba eti mimi naomba samahani ya kweli au unafiki. Hayo ya kwangu mimi mwenyewe najua mwenyewe kwenye moyo wangu. Kama ya kweli iwe ya unafiki, mbadi samahani.
Namaanisha unaweza kuomba msamaha, kuna kitu anaweza akakwambia pale. Kama ni msamaha wa kinafiki, unaweza ukashangaa unamjibu vibaya tena akashangaa huyu ndio amekuja kuniomba msamaha.
Bwana litakalokuwa na liwe. Mimi ina depend. Mimi nitaenda kuomba samahani kama anavyotaka yeye. Ila kama ataniambia labda masharti ambayo tofauti kwa kweli na mimi jinsi ninavyotaka au nilivyokusudia kwenye moyo wangu, sijui kitakachotokea baada ya hapo. Ila mimi namhitaji tu mwanangu. Ila baada ya hapo kama kutatokea kingine ambacho ni tofauti, labda nitaambiwa labda kuhusiana na hiyo samahani kuna mikataba mingine mipya tutakuwa tuingie mimi na yeye, kwa kweli sijui kitakachotokea.
Kwa hiyo dada Latifa, upo tayari kuishi na mwanao nje ya mwanao? Wewe saizi una familia yako mpya na mwanao anatakiwa ukae naye pale kwenye ile familia mpya, lakini ana baba yake, ana bibi yake, ana upande wa pili pia huku kwa wazazi wako wewe. Upo tayari kuishi naye mbali?
Kwa kweli mimi siwezi kuishi na mwanangu mbali, na maana ninavyopambania nahitaji kuishi na mwanangu. Na kwa kuwa mume wangu nilompata nishamuelewesha kuhusu kama mimi nina mtoto na anamuelewa na anampenda vizuri tu mwanae. Kwa hiyo yani lazima nikaishi na mwanangu kwa sababu unaambiwa ukipenda ua. Ehe.
Sasa ikitokea mama Hasani akashindwa kupendezwa na hicho kitendo, akasema mimi mwanangu atabaki hapa hapa, mimi nimekusamehe, lakini kwa sababu huyu ni mwanangu atabaki hapa hapa, atalelewa na baba yake. Kama ukiwa na shida naye njoo wewe unamsalimia hapa nyumbani, utakubaliana na hiyo hali?
Kwa sasa hivi siwezi kukubaliana na hiyo hali kwa sababu mwanangu bado ni mdogo. Kwa kweli sitakubali, na ugomvi wetu nahisi utakuwa hapo tu. Mwanangu mimi kwa sasa hivi nahitaji niishi naye mwenyewe. Atakapokuja kuwa na akili zake ataenda kwa bibi yake, ni bibi yake yule, siwezi kumkatalia. Lakini kwa sasa hivi lazima mwanangu mimi bado nimlee mwenyewe. Sijashindwa mimi yule kumlea, ningeshindwa ningewapa. Ila kwa sasa hivi bado namuhitaji, na ndio maana nataka mwanangu amponyeshe ili nimchukue.
Na kwa haya yote yanayoendelea, haya yote yanayotokea, umesema mwanao anaendelea vizuri na ana afya yake njema. Kuna labda